Kampeni ya Magifti Dabodabo itadumu kwa muda wa siku 80, ambapo tutakuwa na washindi wa siku, wiki na mwezi na washindi wa jumla. Na ili kuingia kwenye draw na kupata nafasi ya kuibuka mshindi, unatakiwa kufanya miamala ya Tigo Pesa au kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi katika kipindi chote cha kampeni. Naomba nirudie eneo hili maana ndio eneo muhimu sana. Ili kuingia kwenye draw na kupata nafasi ya kuibuka mshindi, unatakiwa kufanya miamala ya Tigo Pesa au kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi katika kipindi chote cha kampeni. Mteja pia anatakiwa kupiga menu au nyota 150 nyota 01 reli ili kufanya miamala ya Tigo Pesa au kupiga nyota 147 nyota 00 reli ili kujinunulia kifurushi.
Jina langu naitwa Steve Sadoki, ni mteja wa Tigo wa muda mrefu, ni kama miaka 20 na zaidi. Yeah. Tarajio ni kushinda, na kama Tigo walivyo wa hili shindano linavyojieleza ni kwamba matarajio yangu mimi ni kushinda, na nikishinda kama nitashinda gari hilo la pili nitampa nimpendaye, na kama nikishinda fedha nitaanzisha ama kuendeleza kile ambacho nimeshakianzisha ili kiendelee kukua. Kwanza naona wateja wa Tigo tunapewa thamani kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu vitu kama hivi ina maana hii ni kwamba wanarudisha ile wanasema asante kwa wateja wao. Kwa sisi wateja wa Tigo actually tunafarijika sana kwa kiasi kikubwa sana, na hii inatupa hamasa sisi tuendelee kutumia Tigo pia na kutumia app ya Tigo tufanye miamala kwenye Tigo Pesa na kwenye app, yeah. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa Tigo, hata natumia Tigo app, natumia Tigo Pesa. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ina maana nitazidisha sana kufanya miamala.
Jina langu naitwa Catherine Musa, ni wakala wa Tigo na ni mteja wa Tigo. Kwa leo nimejifunza kitu katika hili kongamano la Tigo, Magifti Dabodabo. Na kama ikitokea nikashinda, iwe gari, iwe fedha, sana sana natamani nishinde fedha. Nikishinda fedha, nitafungua wakala wa Tigo na pia nitamkabidhi mama yangu kwa hiyo zawadi nitakayoshinda kupitia Tigo. Na pia nitafanya miamala sana sana kutokea leo mpaka hiyo siku ambayo tumetarajiwa.